Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Kwa majina naitwa Elia Nengere, ni mwenyekiti wa shirika la EISHOI Organization. Nimefurahi sana kufanikisha swala hili la kuwasaidia mama zangu ambao wametusupport sana kipindi sisi tunasoma tukiwa wadogo, na sasa hivi bado ni wadogo, lakini tuna safari ndefu sana ya kuwasaidia zaidi na zaidi ili wajivunie kwamba watoto wao, vijana wao kutoka jamii ya Kimasai ambao wamewasomesha wanarudisha fadhila na shukrani kwao. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu atatusaidia, tutafanya mengi zaidi na zaidi kwa miaka ijayo ili na wenyewe wajivunie. Kwa leo shirika la EISHOI limefanikiwa kutoa mbuzi 75 kwa kina mama hawa, mchanganyiko wa kondoo na mbuzi. Kwa hiyo wataenda kutumia kwa matumizi wa kutengeneza kipato chao ili kusaidia watoto na maisha yao kuwa bora zaidi.
Kwa majina naitwa Prosper Damuni Meya, diwani wa kata ya Moita. Lakini leo tuko katika kijiji cha Moita Bwawani kwa ajili ya shirika la EISHOI Organization kuja kutoa zawadi au kugawa mbuzi na kondoo 75 kwa vikundi vitatu. Kwanza niseme tu kweli nishukuru hilo shirika la EISHOI Organization kwa sababu kwa kweli wameona kitu kizuri ya kuweza kuwasaidia jamii yetu ya kifugaji kwamba wawaletee mbuzi hawa na kondoo. Mimi naamini kwamba vikundi hivi kwa sababu ni wazoefu katika kufuga ng'ombe na kuuza, basi wataendeleza mradi huu wa mbuzi na kondoo kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli nipongeze shirika na wale wote ambao ndoto hizi zote zao wameweza kufanikisha leo kwa ajili ya wamama hao vikundi hivi vya Moita Bwawani. Niombe tu kwamba kwa kweli kama sisi wafugaji, naendelea kusema asilimia 98 ya wakazi wa kijiji cha Moita Bwawani na kata ya Moita, wengi wetu tunajua kusaidia maisha yetu kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo kwa kweli hawa, hiyo shirika ambao wameona kwamba wape mbuzi, kwa kweli wamefanya kitu kikubwa sana kwao. Niombe tu rai yangu kwa vikundi hivi ambao wamepata leo bahati hii ya kuweza kupata mbuzi hao bure kutoka kwa shirika la EISHOI, wakajitahidi kutunza mbuzi hawa, waendelee kuongezeka na waendelee kuwasaidia wao na familia zao. Kwa hiyo kwa kweli nishukuru na tunashukuru kwa kipindi ambayo umegawa, kwa sababu tumeona Mwenyezi Mungu ametuletea neema mvua, majani sasa hivi yapo. Kwa hiyo siamini kwamba hawa vikundi wataenda kusababisha mbuzi hawa kwenda kufa. Nendeni mkanunue madawa, ogesheni, hakikisheni kwamba mmepiga chanjo, zipo, madaktari wapo wamejaa. Kwa hiyo naamini kwamba mradi huu hautaendelea kurudi nyuma, bali hawa vikundi wataendelea kwenda mbele na vikundi vingine vitaendelea kutengenezwa katika kijiji cha Moita Bwawani na kata kwa ujumla, kwa sababu hawa wameonyesha mfano wa kupata mbuzi hawa na kondoo zilizoko hapa. Niwashukuruni sana.
Ninaitwa Mary Selepo, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Kisongo. Kwa niaba ya mama wote wa Moita, tunachukua nafasi hii kuishukuru sana shirika la EISHOI Organization kwa msaada mkubwa huu. Tunasema asante, hatuna cha kuwalipa zaidi ya tunasema Mwenyezi Mungu akawaongezee na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa hekima na maarifa ili katika vikundi vingine vya Moita vilivyobaki muweze kuonyesha mfano huu. Wamama mliopata fursa hii, mliopata zawadi hii, naombeni muende mkaitunze. Naombeni muende hata kama ikifika wakati wa kiangazi, halisi mwatunze, baadaye mje muuze bei ambayo hata mkiuza inaweza ikawaendeleza kwenye kikundi chenu. Kwa hivyo msichukue sasa hivi na kwenda Kuuza sasa hivi au labda kwenda kugawana kwa mtu moja moja sasa hivi. Naombeni mlinde kama kikundi. Naombeni mtenge siku ya kukutana kama kikundi na kusema leo tunafanyaje mbuzi wetu, leo tunafanyaje tupate sana sana hela ya kununua dawa kwa ajili ya mbuzi hawa. Kwa hivyo nawashukuruni.
Naitwa Peter Ruben Olemushao, afisa mtendaji kata ya Moita kwa sasa. Nafurahi kwa kazi kubwa iliyofanyika na EISHOI Organization kwa jamii ya kifugaji wa kina mama. Nashuhudia mbuzi wengi sana hawa. Nimefurahi kuona mradi mkubwa unatekelezwa na vijana wasomi kwa ajili ya kusaidia jamii yao. Kimsingi tumefurahi, kila mtu anafurahi, hata hao mbuzi pia mnaona wana furaha, wana afya njema. Nadhani wakina mama wataenda kuwafuga wa mbuzi vizuri, ili baadaye hata Mungu akiwaongezea fursa nyingine mwaongezee pia mbuzi wengine, na isifikie tu Moita tu hapa, hata Kilimatinde mfike Kipok, kata ya Moita au Monduli pia, kwa jamii ya kifugaji kwa wakina mama kwa ajili ya kujiendeleza kwenye vikundi vyao.
Meisisi Enkai. Ore taa enikijoito, ore kulo matunda oishoo yiok Enkai, ele shirika lenye oyewuo le Nkai amu nejia taa etiu. Irmatunda lenye naa kulo likitadua nikijoki Enkai ashe. Amu itu aikata kitum intare naabanji kake ishoo yiok Enkai amu ena ishoi ang' naishoo yiok. Mikidol hoo kake etadua naa ninche nena tunda neng'arie yiok. Nikijoki naa Enkai ashe, nikijoki Enkai metoponiki oilo shirika orfadhili lenye otum tewueji netumie amu ninche oyiolo enepuo atumie.
Akaaji taa enkarna Teresia, meisisi Enkai. Kijoki taa yiok ele shirika le Eishoi ashe otadua ntomonok neretu tena kijiji e Moita. Kijoki nchoo emayian intae Enkai neretoki piendelea ake amayian iyiok. Paa ore nkera natii taata nji nkang'itie naayieu nchulei nikindipa atodol irmatunda linyi ajo iretokiki. Nikiretoki sii yiok tenkaraki ena msaada ninchoo yiok. Kijoki naa ntae ashe metoponiki ntae Enkai. Emboresha ake mbaa nijo kuna naitau maendeleo te Moita pee meleku enkerai itu elo Moita, peenyanyikie inkera ang' pookin enaa Elia o Nkoe ayakitia yiok ena msaada. Amu yiok kweli nailea kuna ayiok too kule, matejo taa irmayai o teng'eno pookin. Amu itu egolong'oki yiok erikore e Monduli, itu egolong'oki yiok ilchirikani likiima kulie kiomonu msaada nikisomesha, naa olo sininche oshomoita atoni too mesai etaa ninche kinchiraki. Kijoki naa Enkai ashe etaretoko yiok, nikijoki Enkai metoponiki eng'eno peyau indupot Moita naisomesha nkera ang' neretoki mpaka loo papa lenye noong'otonye mpaka ndorropu naasujita sininche. Meisisi Enkai.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.